Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mkurugenzi wa Hussein Plastic Industrial Limited Yusuf Tayabali amekabidhi msaada wa matenki yenye ujazo wa lita 5000 kwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Lengo la kutoa matenki hayo ni katika kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali katika kukabiliana na virusi vya corona.
Angu na kwa Watanzania wote, Wanatanga wote, nasema kwamba ili janga limeshatukuta. Kwa mtu yoyote ambaye ana uwezo, yani ninawaomba Watanzania, Watanga wenzangu kwamba yani tuwe wa mbele, sio hadi labda yani mtu yani akupigie simu anataka msaada au nini. Kama una chochote, una uwezo, ninaomba tu yani tuwe mstari wa mbele katika hili janga. Na tano, tumeona hili janga imetukumba na nilipita sehemu yenye mikusanyiko ya watu, niliona tunaweka ndoo za lita 20 20. Nikasema kwa sababu mimi niko kwenye fani hiyo, kwa nini nisitoe matengi ya lita 500 ili angalau kwa siku moja angalau yani wajaze mara moja, maanake hiyo lita 20 watajaza maji mara ngapi?
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigella alikuwa na haya ya kusema.
Inawezekana kukabiliana na hili janga. Kama una sababu ya kusafiri, hakuna sababu ya kutoka nyumbani kwenda kufanya shughuli zingine. Kama una shughuli za kwenda uzalishaji, unaendesha shughuli zako za kibiashara kama kibanda hiki, hakuna sababu ya kila mara uje ugongane na mtu uanze kumhagi. Tusubiri ugonjwa wa corona ukipita, tutaendelea kuhagiana, tutaendelea kushikana mikono, kwa sababu ndio utamaduni wetu wa Tanzania tumezoea. Kwa hiyo niombe tena, nirudie tena kuwaomba na kuwasihi tuchukue tahadhari, mara kwa mara tunawe mikono, tukae umbali wa mita 1. Kama hatuna sababu ya kusafiri wala tusisafiri. Na kama unadhalisha, unafanya kazi, ni mkulima, unauza duka, unafanya kazi ya daradara, hakuna sababu ya kukaa unagusana. Kama unasafiri, hamna sababu ya kukaa unagusana. Lipa hela yako, nawa mikono, ingia kwenye daradara, kaa utulie. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu tufanye hivyo. Mungu awabariki, na Mungu tuna imani atatusemea vita hii tutaishinda. Asanteni sana kwa kunisikiza.
Subscribe Mwananchi Digital.